Leo ukiangalia mifumo ya kodi nchini haimsaidii kabisa mfanyabiashara, badala yake imekuwa ni kama sehemu ya ukandamizaji wa mfanyabiashara. Na sisi ukiangalia hawa watu tulionao na watu ambao tunafanya biashara ni wale ambao tumetoka katika mazingira ya kujikomboa na serikali imetutambua kama walipa kodi, lakini hii leo ni kama inatudidimiza na kutaka kuturudisha kule tulikotoka kwa nguvu, jambo ambalo kimsingi tunaona halikubaliki. Kwa hiyo sisi tunataka mifumo ya kodi irekebishwe, mifumo ya kodi irekebishwe kwa maana ya tuache kwenda kununua bidhaa Kenya, tuache kununua bidhaa Uganda na nchi zingine zinazotuzunguka, hususan nchi ambazo hazina bandari, na hasa chukizo ambalo limewafanya wafanyabiashara wamefunga zaidi kwa maana ya Tanzania nzima ikiwemo Mwanza ni ile statement ambayo ilitolewa na waziri wa uwekezaji jana, Mheshimiwa Kitila Mkumbo. Hatuwezi kuishi katika matamko. Sisi tunataka kuishi kwenye sheria. Mpaka lini mgomo huu utamalizika? Kwa kweli wafanyabiashara ndo wataona tija iko wapi, wameshughulikiwa kwa namna gani, kwa sababu wafanyabiashara wenyewe ndo walioamua kwa mapenzi yao wenyewe, wamesitisha shughuli zao kwa maana ya kutaka serikali iwasikilize.
Tunamwomba RPC wa mkoa wa Mwanza aje kwenye soko letu la Mwanza atuhakikishie, kwa sababu atuhakikishie usalama wetu na atuhakikishie usalama mkusudi watu wafungue maduka, kwa sababu kuna wengine wanataka kufungua maduka, wengine hawataki, kwa sababu kila mtu na aina yake ya adha. Kuna wengine adha ya TRA hawana, kuna mwingine adha ya TRA hajawahi kupambana na TRA hana. Sasa naona kwamba hii ni usumbufu kwa jamii, kwamba lazima tufungue maduka tuipatie huduma jamii.
Mimi shughuli ninayofanya mimi ni dereva bajaji. Kwa hiyo nategemeana na maduka, wanapofungua wananipa kazi za kufata mizigo yao store, wateja wakinunua wananipa mizigo yao nawapelekea. Huu mgomo kwa kweli umeniathiri sana, yaani sana, kwa sababu na watoto wananitegemea na vitu vingi vinanitegemea, ada za shule nini.
Hapa nimekuta ndio mgomo, maduka yote yamefungwa. Yameniasi kwa maana nilikuwa nimepanga kuja kuchukua mzigo, sijapata mzigo. Na nimetoka sehemu ya mbali, nimepata hasara. Kwa maana nimetumia nauli, nimekuja hapa, hasara lazima nimepata.